Oye.
Ujenzi hoye!
Oye.
Mimi naitwa Lucia Mwanasinjale, ni diwani viti maalum wa Mbeya Jiji, pia ni katibu ofisi ya mbunge Maryprisca Mahundi. Pia sisi hapa ni wakilishi wa ofisi ya mbunge, tumetumwa na Maryprisca Mahundi tulete hizi nondo zilizoombwa kata ya Mbalizi Road kwa ajili ya ujenzi. Maryprisca Mahundi anasema hongereni sana kwa ujenzi.
Kwa majina naitwa Fatuma Bora, diwani viti maalum Mbeya Jiji. Pia ni mratibu ofisi ya mbunge viti maalum mkoa wa Mbeya, Injinia Maryprisca Mahundi, naibu waziri wa habari, teknolojia ya habari. Nimesimama hapa kwa niaba ya ofisi ya mbunge. Tumekuja kumwakilisha mbunge wetu wa wanawake, mwakilishi wa wanawake mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa mbunge amekuja kutoa ahadi yake ambayo aliahidi kwamba atasaidia ofisi ya Chama cha Mapinduzi inayojengwa kata ya Mbalizi Road Nondo. Kwa leo tumeweza kuja kuwakilisha ile ahadi yake ambayo alikuwa ameahidi.
Niliyesimama hapa ninaitwa Sophia Malingumu, ni mjumbe kamati ya siasa kata ya Mbalizi Road. Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo, lakini ni kipekee nishukuru ofisi ya mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya kwa uwakilishi wenu mzuri, lakini salamu hizi tufikishie kwa Mheshimiwa Maryprisca kwamba sisi wajumbe kata ya Mbalizi Road tukiongozwa na Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Mbalizi Road Mheshimiwa Adam Simbaya tunashukuru sana kwa ahadi yake aliyoitekeleza siku ya leo. Kipekee kabisa nondo sio jambo dogo, tumepokea kwa shukrani kubwa, tunamshukuru, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa uzima wa afya pamoja na akili. Tunaomba mfikishe salamu zetu za kipekee kabisa kwamba wananchi wa Mbalizi Road tunashukuru kwa dhati, tunampenda, tunamwombea na ujenzi unaendelea. Tunawakaribisha na wadau wengine waweze kuja Mbalizi Road tuweze kukijenga chama chetu. Ofisi nzuri kama mlivyoiona itakuwa ofisi ya mkoa kabisa hii. Asante sana.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Mbalizi Road, niliyesimama ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi na pia ndo katibu wa kamati ya ujenzi. Kwa niaba ya wana CCM wote kata ya Mbalizi Road tunamshukuru sana naibu waziri wa habari na teknolojia kwa mawasiliano kwa kutuletea hizi nondo. Kwa kweli ameonyesha chachu kubwa sana kwenye kata yetu. Tunampenda na tunamthamini kwamba yeye ni mtu wa kwanza kwa wabunge kutuletea vitu kama hivi, kwa maua yake apewe. Ni mbunge wa wanawake lakini anasaidia hadi kwenye chama. Tungekuwa tumempelekea taarifa kwamba kwa sababu angeweza kukataa kwamba yeye ni mbunge wa wanawake, lakini hakujali hivyo, akaamua kutusaidia. Tunamwomba basi kama ataweza kupata sehemu nyingine, wadau wengine, sisi bado tunaendelea na ujenzi, japokuwa hiki tunamshukuru sana, tunathamini mchango wake na wana CCM Mbalizi Road wanamshukuru sana.
Isa majipongo nguti ndaga mwisile, ndaga mutubingilile, ndaga mututendekisye, ndaga kwa heshima yote kwa kututwalile nondo, ndaga mujengile kangi, ndaga fiyo, ndaga nokwenda, ndaga nokwijuru kulondihela, ndaga banangu, nashukuru, nasema asante kwa yote.
Mimi kwa jina naitwa Adam Simbaya, ni diwani wa kata Mbalizi Road. Lakini hapa hii leo nimesimama kama mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Mbalizi Road. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri wa Habari na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Maryprisca Mahundi kwa hiki ambacho ametufanyia sisi leo wana Mbalizi Road. Kwa kweli tulimuomba kama wana Mbalizi Road, tulimuomba aweze kutuchangia upande wa nondo kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, kwa sababu ofisi yetu tunaijenga kwa maana ya michango ya wana CCM pamoja na wapenzi na wakereketwa wote wa CCM. Kwa maana hiyo ofisi yetu tunajenga kwa kuchangishana. Hivyo yeye kama Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari tulimuomba nondo, ambao tulimuomba nondo kama 30, lakini cha kumshukuru Mungu leo Mheshimiwa Naibu Waziri katuletea zaidi ya nondo 50. Kwa maana hiyo upande wa nondo, kwa maana ya ujenzi wa ofisi yetu, upande wa nondo hatuna deni tena. Yaani Mheshimiwa Naibu Waziri katupatia nondo za kukamilisha ofisi na zitabaki. Kwa hiyo kiuhalisia kabisa, binafsi naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia naomba pia niwashukuru pia wale ambao wameweza kutuchangia mpaka dakika hii. Maana ni wengi wametuchangia, hatuwezi kumtaja mmoja mmoja, lakini ni wengi wametuchangia mpaka tulipofika kwenye kwa maana hii ya ujenzi huu tunaoendelea nao.
Na usije ukaona labda mwandishi wa habari au wanaoangalia hapa akasema mbona wamepekiwa nondo wakati bado hajafika kwenye lenta. Hapana, ujenzi wetu unakwenda kwa kukusanya matirio kwa maana ya kuomba. Maana ukiangalia pembeni kwako pale pana tofali ambazo tayari tumeshaanza kuzikusanya. Kwa maana pale tuna tofali, lakini bado tunahitaji michango. Kwa maana tunahitaji michango ya tofali, tunahitaji michango ya simenti, tunahitaji michango ya mchanga, tunahitaji pia michango kwa ajili ya kumlipa fundi. Kwa hiyo kiuhalisia kabisa tunaomba wana CCM ambao wanaiona habari hii na ambao watakaoguswa kwa ajili ya kutuunga mkono katika ofisi hii ya kisasa ya kata ya Mbalizi Road ambayo inakuwa ofisi ya kisasa nchi nzima, nchi ya ofisi ya mfano. Maana tunaamini ofisi hii kwa kiuhalisia kabisa haitakuwepo nchi nzima ofisi ya kata ya kisasa kama hii. Kwa hiyo niwaombe wana CCM na wakereketwa na wapenzi wote waunge jitihada hizi na matarajio na matamanio ya wana Mbalizi Road kwenda kuwa na ofisi ya kisasa ili kuunga jitihada za mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa, Mwenyekiti Mwalunenge, aliyesema anahitaji kuona kila kata ina ofisi ya kisasa. Kwa hivyo tunamhakikishia mwenyekiti wa CCM wa mkoa, sisi Mbalizi Road tumeshaanza kwa mfano. Kwa hiyo tunaanza kwa maana ya kuanza, lakini inapofika kuhitaji nguvu zao tutahitaji msaada wao kama viongozi wetu.